Episode 3 iliisha ikimuonyesha Amanda akiwa amekwisha toroka nyumbani. Ndipo hapa wazazi walikuwa wanafikiria waanzie wapi na waishie wapi ili kuweza kumpata. Basi baba ndipo alipoamua kuingia mjini Nigeria pale pale barabarani kuhakikisha anampata mtoto yule, kwa sababu of course alikuwa anasumbua sana, alikuwa anajifikiria sana. Upande wa pili mama naye pia anahangaika sana kupiga simu kuhakikisha anaweza kampata, lakini mwisho wa siku katika anazunguka alimkuta mtoto yule akawa amekaa somewhere else. Eneo hili huyu mtoto akawa amekaa, alikuwa akijifikiria. Ndipo baba yake alipofika eneo lile na kuanza kuongea naye kuhakikisha kama anaweza kaondoka naye eneo lile, japo alimbembeleza zeni akawa ameondoka naye. Upande wa pili ni shuleni, hawa ni wanafunzi wamechelewa kuingia darasani. Sasa huyu ni mwalimu Kipala ambaye amewapigisha magoti, lakini pia hata mtoto wa Doni pia kwa siku ya leo, kutokana na jana alikuwa ametoroka na alichelewa kurudi, pia naye aliunganishwa. Kwa hiyo jamaa akasema waandike majina wote, atakuja kuwaadhibu. Basi ndipo alipokuwapa adhabu ili waweze kufyeka eneo fulani hivi. Basi alipewa, lakini kutokana na mtoto kwenu akishua alishindwa kabisa kufyeka eneo lile, yani alichemka kwa sababu alikuwa mtoto akishua amekulia maisha laini. Kwa hiyo alikuwa na complain sana kwamba hawezi, lakini mwalimu alimwambia hakikisha unafyeka. Mwisho wa siku wenzake wote waliruhusiwa kutokana na ameshafanya kazi na wameondoka, akabaki peke yake. Ndipo TK akuja eneo lile na kumwambia bidada can I help you, na bidada of course alikubali. Ndipo jamaa alipoamua kwanza kumsaidia. Upande wa pili sa dada leo kavurugwa, ameamua kuchukua uniform zake kuzikata, yani anataka awe na kimini kwa sababu ameona shule ile wanavaa masketi marefu kama makung'utio ya mashine. Kwa hiyo ameamua kuzikatakata, kuzinyoosha ili ziwe za kijanja kama alivyo mjanja yeye. E bwana, mizigo hizi ziko mingi zilizopita, jitafute ili uwe pamoja na mimi. E bwana, The New Girl episode 4 we done. We are going number 5. Subscribe, share, like and comment. We part number 5 kwa sababu tayari imeshakwisha toka. Asante.